Hii ni Tanganyika TV, jina langu ni Erasto Mashauri na hizi ni habari kutoka nchini DRC kuhusu waasi wa M23 kuingia katika mji wa Bukavu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Waasi wa M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameingia Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa katika eneo hilo la mashariki ya DRC. Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano unaojumuisha waasi wa M23, ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa waasi hao waliingia katika mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini siku ya Ijumaa jioni na wataendelea na harakati zao siku ya Jumamosi ya leo. Waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda wanaripotiwa kuuteka uwanja wa ndege wa kimkakati wa Kavumba karibu na Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Uwanja huo wa ndege upo takriban kilomita 20 kutoka mji wa Bukavu, ambapo wakazi wameeleza BBC kuwa kuna hali ya taharuki. Msemaji wa muungano wa waasi amesema kwenye chapisho kupitia mtandao wa X, waasi wanadhibiti uwanja wa ndege na maeneo jirani. Hatua hiyo ya waasi inakuja licha ya wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano na kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya amani. Maelfu ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao katika wiki za hivi karibuni kutokana na hatua hiyo ya waasi. Akizungumza na BBC, makamu gavana wa Kivu Kusini Jini Elakano, hata hivyo, ameiambia BBC kuwa mapigano makali yanaendelea, lakini hakuthibitisha wala kukanusha ripoti kwamba waasi hao wameuteka uwanja wa ndege wa Kavumba karibu na mji wa Bukavu. Mapambano makali yanaendelea, tunavamiwa kutoka kila pande, ardhini na ziwani. M23 pamoja na jeshi la Rwanda wanatushambulia. Tunaomba Umoja wa Mataifa kuingilia kati. Lakini sasa hali ikoje katika mji wa Bukavu? Tangu mapema asubuhi ya Ijumaa Februari 14, milio ya risasi na milipuko ya mabomu ilisikika katika kijiji cha Katana, na muda mfupi baadaye moto mkubwa wa silaha umesikika katika kijiji cha Katana katika eneo la Walungu. Baadhi ya wakazi walijifungia majumbani mwao, wengine walikimbilia vijiji vya jirani. Muda mfupi baadaye M23 waliripotiwa kuuteka uwanja wa ndege wa Kavumu na inaripotiwa wanasonga mbele kuelekea Bukavu, ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Shughuli katika mji huo zinaendelea kama kawaida. Wakazi wanafuatilia hali ilivyo kwenye mitandao ya kijamii kutoka vijiji jirani na Bukavu vilivyoangukia mikononi mwa M23. Mmoja wa wakazi wa Bukavu, Innocent Saidi, anasema wenyeji wako tayari kuwakaribisha waasi kwa amani na kutoa wito kwa wapiganaji hao kuheshimu haki za binadamu. Rwanda imekuwa ikikabiliwa na shinikizo la kuwaondoa wanajeshi wake mashariki mwa Kongo na kusitisha harakati za kuisaidia M23. Hata hivyo, Rais Paul Kagame wa Rwanda anasema kipaumbele chake ni usalama. Kagame anadai kuwa nchi yake inakabiliwa na tishio la mashambulizi kutoka kwa waasi wa Kihutu nchini Kongo. Kagame pia amepuuzilia mbali tishio lolote la kuiwekea vikwazo nchi yake. Serikali ya Kinshasa inasema Kigali inanyakua kipande kikubwa cha eneo lenye utajiri wa madini kinyume cha sheria. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema vita hivyo vimewaacha takriban watu 350,000 bila makazi. Waasi wa M23 waliuteka mji mkubwa zaidi wa mashariki mwa Kongo wa Goma mwezi uliopita na wamekuwa wakielekea kusini. Msemaji wa UNHCR Eugene Bione aliwaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwa njia ya video kuwa wakimbizi wa ndani 350,000 hawana mahali pa kuishi, kwani kambi zao za muda zimeharibiwa na kuna mabomu ambayo hayakuripuka na yanafanya kutokuwa salama kwao kurudi nyumbani. Shirika hilo pia limeripoti kuongezeka kwa uhalifu na kusema hatari ya magonjwa inazidi kuongezeka, huku shirika hilo na mashirika mengine yakihangaika kutoa misaada wakati wa mapigano. Hali ya usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imezidi kuzorota baada ya kundi la waasi wa M23 kudai kuingia katika mji wa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Hii inakuja baada ya waasi hao kudhibiti uwanja wa ndege wa Kavumu ulioko kilomita 30 kaskazini mwa Bukavu.
Kwa mujibu wa mashuhuda wa eneo hilo, waasi wa M23 wameonekana wakishika doria katika mitaa ya Bukavu bila upinzani mkubwa kutoka kwa vikosi vya serikali. Hii ni hatua kubwa ya upanuzi na udhibiti wa kundi la M23 tangu kuanza tena kwa uasi huo mwaka 2022. Rais wa DRC Felix Tshisekedi amelazimika kukatisha ziara yake ya kimataifa na kurejea nchini haraka ili kushughulikia mgogoro huo. Awali alikuwa akihudhuria mkutano wa usalama wa Munich nchini Ujerumani. Mgogoro huu umeibua wasiwasi wa kimataifa huku Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi zikiishutumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23 kwa kuwapa silaha na msaada wa kijeshi, madai ambayo serikali ya Rwanda inakanusha mara kwa mara. Hali inaendelea kuwa tete huku jumuiya ya kimataifa ikifuatilia kwa karibu maendeleo haya katika juhudi za kutafuta suluhisho la amani kwa mgogoro unaoendelea. Mzozo wa mashariki mwa DRC umekuwa kiini cha mkutano wa Baraza la Amani na Usalama PSC la Umoja wa Mataifa AU unaoendelea hivi sasa kabla ya mkutano wa mwaka wa wakuu wa nchi. Migogoro miwili ilikuwa kwenye ajenda ya baraza hili: vita vya Sudani na mashariki mwa DRC. Lakini katika hotuba yake ya ufunguzi, Moussa Faki Mahamat, mwenyekiti wa tume ya AU, ameitaja tu Sudani. Hakuna neno lolote kuhusu DRC, ishara bila shaka mvutano unaotawala, ingawa AFC M23 imepata mafanikio mapya katika mkoa wa Kivu Kusini. Kwa kukosekana kwa Felix Tshisekedi hakukuwa na mkutano wa ana kwa ana na Paul Kagame, lakini mazungumzo yalikuwa ya kusisimua, yalikuwa na mvutano, mshiriki mmoja amesema. Kwenye ishara ya mvutano huo, mkutano wa waandishi wa habari ambao ulipangwa baada ya kikao hicho ulifutwa usiku. Viongozi kadhaa wa nchi pia waliondoka kwenye mkutano muda mfupi kabla ya kumalizika, akiwemo Rais Kagame na mpatanishi katika mzozo wa DRC, Rais wa Angola João Lourenço. Miongoni mwa masuala yenye utata, lile la wanajeshi wa Rwanda waliopo katika ardhi ya Kongo. DRC kwa mara nyingine tena imetoa wito kwa Kigali kutengwa na kushutumiwa kwa jukumu lake katika mzozo huu. Nchi kadhaa za kusini mwa Afrika zimeunga mkono maoni haya, ikiwa ni pamoja na Zimbabwe, lakini bila mafanikio. Tamko la mwisho kwa hiyo linapaswa kuendana na hitimisho la mkutano wa kilele wa Dar es Salaam bila kwenda mbali zaidi, wito wa kusitishwa kwa mapigano, kuheshimu uhuru wa eneo la DRC, kuanza upya kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya pande zote, ikiwa ni pamoja na kati ya M23 na Kinshasa, na kuunganishwa kwa mchakato wa Luanda na Nairobi. Baada ya mkutano huo, Moussa Faki Mahamat ametoa wito kwa mataifa ya Afrika kuhamasisha kutatua mgogoro huo. Kwetu sisi usitishaji vita lazima uzingatiwe kama ilivyoamliwa na jumuiya mbili za kiuchumi za kikanda, na ninaamini kwamba hii imethibitishwa tena leo kwenye Baraza la Amani na Usalama. Lazima kabisa tuelekee kile kilichokubaliwa, yaani kuelekea mazungumzo ya utatuzi wa mzozo huu. Uhamasishaji lazima uimarishwe kwa ajili ya misaada na usaidizi wa kibinadamu katika mamilioni ya watu walio katika dhiki nchini Sudani. Moussa Faki Mahamat pia amesema kuhusu hali nchini Sudani. Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika limekutana jijini Addis Ababa leo nchini Ethiopia kujadili mzozo unaoendelea nchini Sudani na mashariki ya DRC. Katika kikao hicho kilichosimamiwa na rais mpya wa baraza hilo, Rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang, ambayo amesisitiza haja ya usitishwaji mapigano, hali ambayo imeathiri ukanda mzima wa Afrika. Naye mwenyekiti anayeondoka wa tume ya Umoja wa Afrika Moussa Faki akisema suluhisho la kijeshi halina faida na haliwezi kufanya kazi barani Afrika. Nchi husika kwenye mzozo huo ziliwakilishwa na Rais Paul Kagame wa Rwanda, DRC ikiwakilishwa na Waziri Mkuu Judith Suminwa na Sudani ikiwakilishwa na Waziri wa Mambo ya Nje. Viongozi wengine walioshiriki kikao hicho ni pamoja na Katibu Mkuu Antonio Guterres, Rais William Ruto wa Kenya pamoja na Samia Suluhu wa Tanzania. Viongozi wa Afrika wanaokutana mjini Addis Ababa baadaye leo Jumamosi wanatarajiwa kumchagua mwenyekiti mpya wa tume ya AUC. Ushindani mkali unatarajiwa kati ya mgombea wa Kenya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga, waziri wa mambo ya nje wa Djibouti Muhammad Ali Yusuf pamoja na Richard kutoka Madagascar. Na huo ndio mwisho wa habari kuu za leo kutoka nchini DRC. Hii ni Tanganyika TV. Mimi ni Erasto Mashauri.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.